Wataalamu wamesema sana, wametuambia hapa kwamba kuna swala la lishe kidogo hivi hatuko vizuri sana. Sasa wameatilia mkazo kidogo kuhakikisha mambo yanaenda vizuri. Sawa ndugu zangu? Lakini kwanza kabisa mimi nianze kwa kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Yeye ndiye aliyeinitiate mipango yote ya lishe hapa Tanzania. Anajitahidi kuleta fedha, anahakikisha Watanzania wanaishi vizuri na kuboresha lishe zake kwa wakati. Ni jukumu letu sisi wananchi wa Kilimani ambao tumepata fursa hii ya kuadhimisha maadhimisho haya kwenye kata yetu, kuhakikisha wazazi ambao tuna watoto wetu mashuleni, kwanza tunachangia michango yote ambayo inahusu vyakula shuleni ili watoto waweze kuwa na afya bora, kuepuka udumavu na kuhakikisha watoto wana uwezo mkubwa wa kufikiri na hatimaye kupata wanasayansi wazuri na nchi yetu kupiga hatua ya maendeleo. Kwa ndugu zangu wazazi, tukubaliane wote, wazazi ambao wana watoto mashuleni tuinue mikono juu hivi. Wazazi tuinue mikono juu. Sasa kuanzia leo tushirikiane na kamati zile za shule kuhakikisha bila kusukumwa, muda wa shule unapofika kupeleka michango ya chakula tuipeleke ili watoto wetu waweze kupata lishe bora mashuleni na kuondoa udumavu. Lakini tumeambiwa hapa, tukila vizuri uwezekano ni mdogo sana kupata magonjwa yasiyoambukiza. Magonjwa kama kisukari, magonjwa kama pressure, kuzidisha uzito na vitu vya namna hiyo. Lakini tukifanya hivyo ni hakika kabisa tutakuwa na afya bora, afya nzuri, ambapo kila mmoja wetu atakuwa na afya bora, afya nzuri na kuweza kufanya kazi kwa wakati kwenye maeneo yetu. Sawa ndugu zangu? Hivyo wote tukawa mabalozi wazuri kuhakikisha kwamba tunaenda kushirikiana na serikali kupata milo bora, milo mizuri ili kuweza kudumisha afya zetu. Na hapa tumeambiwa kwamba kula vizuri haina maana uwe na hela nyingi. Sawa ndugu zangu? Wataalamu wamesema hapa kuna vyakula ambavyo sisi wenyewe huku vinapatikana kama maharage, njegere, karanga, soya, nyama, maziwa, miogo, ndizi, viazi vitamu, viazi mviringo, ngano, mahindi, ulezi, maboga mbalimbali na aina mbalimbali za mboga za majani na matunda, ambapo sisi ni wakulima wazuri. Inashangaza kama Mbinga tunalima vizuri alafu tunaendelea kupata udumavu, watoto wetu wanakuwa hawana afya nzuri, hawana afya bora. Hiyo inashangaza sana. Sisi ni majiant kwenye kilimo, sisi ndio tunalisha mikoa mingine. Inastaajabisha watoto wetu kuwa na udumavu. Kwa hiyo ndugu zangu, tukitoka hapa wakati tunaadhimisha maadhimisho haya, tujue na sisi tuwe mabalozi wazuri kwenye maeneo yetu kuhakikisha watoto wetu wanakula vizuri kwa wakati. Sawa ndugu zangu?